Kila mtihani wa mtoto wako ulioibiwa, kila mtihani, kila mtihani, nasema kila mtihani ulioibiwa, kila mtihani ulioibiwa wa mtoto wako na yuko shuleni, hey, nakamata kila nguvu darasani, kila darasa, robobobobobo sheketeba, kila nguvu ya utajiri, sema kila nguvu ya utajiri iliyozuiliwa muda mrefu, sema kibali, sema kibali changu, kibali cha watoto wangu, kibali cha kazi, sema njoo. Ninamwita huyo mzee wa ukoo wa kwenu, ninamwita huyo mzee wa ukoo wa kwenu, ninamkamata hivi sasa, huyo bibi, huyo bibi, huyo bibi, huyo bibi anayechanganya familia, huyo bibi aliyekufa miaka anachanganya familia. Njoo nafsi yako, njoo, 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 njoo. Kila anayezuia maono, sema maono yaliyozuiliwa, sema njoo. Che, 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 che. Ninakamata mtoto mgonjwa aliyoko nyumbani, ninakamata kifafa, ninakamata kifafa, ninakamata kifafa, ninakamata watoto, ninakamata kifafa. I command ba shekeba. Ninakamata kila kaburi, kila kaburi, kila kaburi, kila kaburi linalotesa watoto, kila kaburi linalotesa familia. Njoo, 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 njoo. Yes, sema kila kivuli kilichochukuliwa kwenye familia yetu, sema njoo. Yeah. Yeah. Kila kivuli cha kwenu, kivuli cha mjomba wako, kivuli cha shangazi yako, kivuli kinachotumika kutembelea watu usiku, sema sadaka inakamata. Yes. Kwa nini sadaka yako haikamati? Ina shida gani? Sadaka ikamate. Sema kila tabia iliyotengenezwa na sio tabia yangu, sema njoo. Nagusa sadaka madhabahuni, nagusa hiyo sadaka uliotoa, labda hujatoa, ninaitoa. Kuna mtu anahangaika kwenye kitanda, yuko nyumbani, anaumwa sana. Roho Mtakatifu ananiambia baada ya kutoa sadaka, kuna mtu alikuwa na madawa anatapika hivi sasa. Yes. Kuna watu wameachana wako hapa. Kuna watu wameachana wako hapa. Kuna watu wameachana wako hapa. Nimekamata hiyo irizi. Nimekamata huo uchawi. Kuna watu wameachana na ilikuwa haiwezekani. Wamekaa vikao vimeshindikana. Leo Yesu anakaa kikao. Leo Yesu anakaa kikao. Leo Yesu anakaa kikao. Yes. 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 Kila ndoa iliyoibiwa, kila ndoa iliyoibiwa, kila harusi iliyoibiwa, kila pete iliyoibiwa, I command Baba. Yes, Sepa. Yes, Sepa. Kuna watoto wako wameachana na uko kwenye kusanyiko hili. Kuna watoto wameachana, ndoa imevunjika, kila mtu ameenda kivyake. Roho Mtakatifu anakutumia wewe, anakunyofoa kwenye kusanyiko hili, anakunyofoa kwenye kusanyiko hili. Kuna mtu amekimbia na hela yako, kuna mtu amekimbia na mtaji wako, kuna mtu amekimbia na hela yako. Come on, ninamkamata mtu huyo kupitia sadaka yako. Sijui kama ulitoa sadaka kwa imani. Ninakamata hiyo sadaka, ninakuvuta nayo, navuta tatizo ulilo nalo. Hebu sema Yesu, sema na tatizo langu kwa nguvu. Hata kama mganga hayupo, ajisalimishe. Haujasema tena. Ninamwita mchawi wako aliyebeba kizazi chako. Ninamwita mchawi wako aliyebeba vizazi vya watoto wako. Ninamwita hivi sasa. Ninamwita hivi sasa. Makaburini alipo. Makaburini alipo. Makaburini alipo. Yeah. Unaitapika hiyo harusi. Unaitapika hiyo mimba. Yes.
Ninaita mtu aliyebeba funguo za duka lako, funguo za duka, sema funguo za biashara zilizoibiwa nazitaka, funguo za afya nazitaka, nataka kupona leo kupitia sadaka. Sema fire! Kanisa tena sema fire! Sema moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Nagusa mahali umesimama, nagusa mahali umesimama. Kila mtu aliyebeba ufunguo wako ajisalimishe. Amebeba funguo ya nyumba yenu yote, funguo za babu zako, funguo za wazee ulioibiwa nyumbani kwetu, urejeshwe. Sema fire! Naenda kwenye kaburi la babu yako, naenda kwenye makaburi ya kwenu, namkutana na nyoka mkubwa anapambana kukutapika. Tapikwa, tapikwa. Sauti yangu ni wewe ndio hauiruhusu iende. Sauti yangu inafika mahali husika. Tapikwa, tapikwa, tapikwa kupitia sadaka hiyo. Angalia, una magamba ya nyoka mwili mzima. 1 2 3. Leo utaota ndoto nzuri. Leo utaota ndoto nzuri. Hey ya baba. Hey ya baba baba. Hey ya baba baba. Shota baba baba. Come out. Come out. Na kukamata katikati ya bahari. Na kukamata katikati ya bahari. Na kukamata juu ya mti. Na kukamata juu ya mti. Tapika. Toa. Toa hiyo ilizi. Haikai damu, kila damu. Kila damu iliyotolewa kafara. Sema kila damu iliyotolewa kafara. Leo naitapika. Nimemeza damu ya Yesu. Nimemeza damu ya Yesu. Kila kisichotokana na Mungu kitoke nje. Natapika. Tapika hiyo irizi inatoka kwenye miguu yako. Kuna irizi inapanda kutoka chini ya tumbo. Shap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 a. Sauti yangu inavuta, ni wewe tu. Ni wewe tu. Kichefuchefu. Natoa kichefuchefu. Toa vyakula vya kuzimu. Toa. Toa. Vitoe vyote. Toa nyama za watu. Toa nyama za watu. Nyama za panya. Nyama za tumbele. Kila chakula, kila sherehe ya usiku ninaikaba. Kila sherehe ya usiku ninaikaba. Angalia mtoto wako anatapika kule alipo. Ni wewe ndio hutaki kumsaidia mtoto wako. Kila sherehe isalimu amri. Natapika kila aina ya konokono walionilisha, vipande vya nyoka. Toa! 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 Unajua kila anayekazana ndiye anasaidiwa. Wewe unakazana kunisikiliza. Nisikilize ukijitahidi kutoa sumu. Kohoa. Wenzako wanatoa, wewe unaniangalia. Kila kisichotokana na Mungu na kigusa ndani ya mwili wako. Hii nguvu kuna mahali nikiipeleka watu wote wanalala chini. Hii nguvu, yes, ninatoa kila irisi, kila mende waliokumezesha. Kuna kitu kimeingia ndani ya tumbo bahati mbaya, inatoka kila maumivu. The name of Jesus. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Shotototototototoba. Shotototototoba. Tekereba. Rakusepa. Kuna kitu kinaziba macho yako. Kuna mtu ameziba macho, halioni hata hapa mbele. Kuna kitu kimezuia macho yako. Ninakamata macho yako leo. Nakamata macho yako. Nakamata macho yako. Ninakuhangaisha. Nakamata macho yako. Ninatoa kilichowekwa. The name of Jesus. Sema kila nguvu inayopambana na mimi leo ni mwisho wake. Kila inayozuia nyumba yangu isijengwe, ewe joka, jisalimishe. Ewe nguvu, jisalimishe. Sema amen.
Wako hapa mbele, simama wote walioko upande huu. Nitasogea karibu, sitagusana na mtu. Kama utakuwa umeamini sadaka yako, niangalie, wacha kukuna pua, niangalie mimi na ukae tayari. Kila nguvu, kila nguvu ambaye yuko sawa atapona, ambaye hajajiandaa ni shauri yake. Kila aliyejiandaa, yes, yes, yes. Kila atakayeona kawaida atakuwa kawaida. Inuka nione, nione. Kila aliye tayari, Mungu amguse leo. Kila aliye tayari, Roho Mtakatifu ananiambia ni zamu yako. Kila aliye tayari, kila aliye tayari, hii nguvu inashambulia, hii nguvu inashambulia. Niangalie, niangalie. Yes, yes. Kila kisichotokana na Mungu kisalimu amri, kisalimu amri, kisalimu amri. The mighty name of Jesus. Kila nguvu, kila nguvu. Niangalie. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Sadaka yako kutana naye. The name of Jesus. The name of Jesus. Sadaka yako ndio hiyo inakuletea majibu. Sadaka yako ndio hiyo inakuletea majibu. Sadaka yako ndio hiyo inakuletea majibu. Niangalie. Sadaka yako ndio hiyo inanena, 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 inazungumza. Sadaka yako ndio hii inazungumza sasa, ina connect na wewe, na connect sadaka yako, na connect sadaka yako isiwe ya kawaida, na connect sadaka yako, na connect sadaka yako. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Nazungumza na sadaka yako, nazungumza na sadaka yako, ikanene na familia nzima, ikanene na ukoo mzima, ikanene na marafiki zako. Nazungumza na sadaka yako.
Nazungumza na sadaka yako ikakamate kila kilichopotea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sadaka yako ikazungumze. Izungumze. Izungumze. Sadaka yako izungumze. Sadaka yako izungumze. Ya kwako izungumze. Iseme na malango yako. Iseme na malango yako. Iseme na njia zako. Iseme na njia zako. Nazungumza na sadaka yako. Nazungumza na sadaka yako. Nazungumza na sadaka yako. Nazungumza na matoleo yako. Nazungumza na matoleo yako. Nazungumza na matoleo yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Matoleo yako yazungumze. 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 Nazungumza na sadaka yako. Nazungumza na matoleo yako. Sema amina kila mtu. Inua mikono yako juu. Nazungumza na matoleo yako. Nazungumza na sadaka zako zote. Nazungumza nazo zote. Kila ulichowahi kulilia madhabahuni. Ninazungumza na kila mtu. Naomba uruhusu nizungumze na moyo wako. Naomba uruhusu nizungumze hata kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Nazungumza na sadaka yako. Hata kama inamaanisha leo ndio unatoa, leo ndio utatoa. Leo ndio umetoa. Nasema na sadaka yako ikuletee majibu ya machozi. Ikuletee majibu ya familia. Ikuletee majibu ya cheo chako. Hey! Yes. Kila aliyezungumza habari zako kwa mganga wa kienyeji, kila aliyezungumza habari zako hospitalini, kila aliyekaa kikao chako kimegeuka kuwa cha moto. Nasema wewe ndio utageuza, kimekuwa cha moto. Kikao kimekuwa cha moto. Kikao kimekuwa cha moto. Azungumze. Nimesema azungumze kwenye viti. Kila kikao cha mauaji kwenu, kila kikao cha makaburi kilichokaliwa, azungumze. Kila kikao, nasema kila kikao, kila kikao cha kuzuia kipaji chako, kila aliyekupiga akakimbia, nasema kila aliyekugonga nyundo akakimbia, kwa jina la Yesu Kristo amekamatwa, amekamatwa. Kila kikao walichokaa leo kimedhalilishwa. Kila kikao cha kuzuia magari kwenu, kila kikao cha upinzani kilichowahi kukaa kwenu, oh, repeketeba santutaba chilemantolukomombo radidia, ninakamata bahari, ninaenda chini ya bahari, ninatoa afya yako, ninakukabidhi afya yako. Wewe wacha kukaa kawaida, ninakukabidhi afya yako chini ya bahari. Namkamata mtu aliyeiba gari lako, namkamata. Kila kikao cha familia, kila kikao cha ukoo, kila kikao cha wachawi, wachawi mmekamatwa leo. Naachilia mkongoto wa sadaka, naachilia mkongoto wa sadaka. Kila chozi walilolia, kila ugonjwa uliodumu kwenye familia, nimesema kila ugonjwa uliodumu kwenye familia, nasema kila mkosi, sema kila mkosi uliodumu kwenye familia yetu leo umekamatwa na sadaka. Kila kikao cha vurugu kilichodumu kwenye familia yetu, sema njoo. Kuna kikao cha umaskini kimekaa kwenu, kuna kikao cha madeni, kuna kikao cha madeni, kuna watu wanadaiwa, kuna watu wanadaiwa kila baada ya wiki. Sikiliza, nakamata wadeni wako, nakamata wadeni wako, nakamata wadeni wako. Kila aliyetengeneza madeni, kila aliyetengeneza umaskini, sema njoo tena tena. Kila aliyetengeneza pombe nyumbani, kila aliyetengeneza roho ya pombe, roho ya Farakano, njoo wewe muhusika. Nimekamata chupa zote, nimekamata kazi yenu yote, nimekamata kazi ya boma hilo, kazi ya boma hilo. Roho ya ukahaba ni roho kamili, roho ya uongo, roho ya uongo, roho ya tamaa, roho ya tamaa, roho ya tamaa, kwa jina la Yesu. Roho zote za tamaa, roho zote zinazoshikilia maisha yako, sema roho zote zinazoshikilia maisha yangu, leo nimeipiga nyundo, nyundo ya sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nazikamata zote, zote zilizokimbia. Sema roho zilizokalia familia. Kanisa sema hivyo. Hamjasema. Roho zinazoendesha familia kwa jina la Yesu, sema njoo. Roho zinazoumiza familia, kama kweli umeamua, kama kweli umeamua na hii sadaka yako, nakamata hizo roho. Kama umeamua, roho zinazoendesha ndoa, roho zinazoendesha biashara, roho zinazoendesha watu ambazo sio roho ya Mungu, njoo. Roho ya maficho, kila kichaka nakipitia, kila kichaka nakipitia, kila shimo walilokaa, kila kibuyu walichokuwa nacho na kikamata, hata kama kina matusi, na kamata hiyo roho, hata kama nimejaa matusi. Come out, come out, come out, come out, come out. Roho zote zijisalimishe, roho zote zijisalimishe. The name of Jesus Christ, the name of Jesus Christ. Sema amen. Simama waliojitambua hapa mbele, weka mikono juu, weka mikono juu. Hii ni haraka haraka. Naomba mafuta yaliyoko hapo, mafuta mabichi. Tutasoma Zaburi ya 92 mstari wa kwanza, nafikiri hadi yote tutarukaruka. Na kushika na mafuta yaliyoko ndani ya nyumba hii. Haijawahi pingwa hayo mafuta. Unakuja mwenyewe tena taratibu. Sikiliza kofi itakayopigwa mbele ya uso wako hapo. Njoo mwenyewe. Mamlaka niliyo nayo sio ya kubahatisha. Aliyenipa mamlaka ana uhakika na mimi. Ana uhakika na mimi, ndio maana umekuja. Kila mamlaka ya shetani iliyokutawala, mafuta. Kila mamlaka ya shetani iliyotawala. Watoto wametoka wapi? Walianguka mapepo. Watoto wameanguka mapepo. The name of Jesus. The name of Jesus. Ufe. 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 Sio toka, nasema ufe. Ufe. Wewe malizika. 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 Malizika ni kifo. Kifo. Off. Malizika. Hakuna kurudia hapa wala swali hakuna. Hakuna swali hapa. Ufe. Hakuna swali. Hakuna swali unauliza madhabahu yenye moto namna hii. Huna swali hapa. Ufe. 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 Hakuna swali hata kama ni ukimwi. Hakuna swali. Ufe. Kwenye familia hiyo teketea. Teketea mpaka alipozaliwa. Teketea mpaka alipozaliwa. Teketea. Wewe ndio utaruhusu Mungu afanye kazi. Teketea. Ufe. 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 Hakuna swali. Haijawahi tokea swali. Ufe. Hakuna swali. No question. Kwenye madhabahu hii hakuna swali. Hata kama umekaa miaka, hakuna swali hapa. Hakuna swali. Hakuna swali. Watu wakajenge.
Watu wakapate maajabu, watu wakasaidiwe na Mungu, watu wakasaidiwe na Mungu. Hakuna swali katajirika, hakuna swali ni kafanikiwa, hakuna swali yuko tumboni na mmaliza. Huna swali, huna swali. Mike, Mike, Mike. Hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali, hakuna kitu utauliza, hakuna kitu utauliza, hakuna swali. Sadaka imemaliza. Hakuna swali, hakuna swali. Njoo, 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 njoo. Hakuna swali. Njoo, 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 njoo. Hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali. Nipenda kufanikiwa. Hakuna swali. Ufe, ufe, ufe. Hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali. No question. Answer. Hakuna swali. Ni mafanikio. Hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali utauliza, hakuna swali utauliza, hakuna swali utauliza, hakuna swali la mafanikio, ni kupona tu. Hakuna swali la kutopona. Hakuna swali, hakuna swali, hakuna swali hapa. Tandikwa kila mahali maadui walipojificha, wametandikwa, wametandikwa, wametandikwa. The name of Jesus. Kila mahali, kila mahali walipoficha hela yako, walipoficha watoto, walikoficha uwezo wako, walikoficha maajabu yako, kila mahali walikoficha, kila mahali walikoficha, kila mahali walikoficha, waachie. Kila mahali walikoficha, wakapeleka mbali usione, leo utaona. Baba nionyeshe, Baba nionyeshe, kama ulivyosema na wafalme wasiokujua, wasiokujua, jifunue kwangu kwa sadaka hii, jifunue kwa watoto wangu, jifunue Baba, jifunue Baba. Haujawahi kufanya jambo lolote bila kushirikisha watumishi wako. Weka mikono juu jamani, sema mimi ni mtumishi wako. Weka mikono juu, sema mimi ni mtumishi wako, nahitaji ujifunue. Jifunue Baba, nakusihi, nimekaa tayari. Sema nami kwa njia yoyote, shetani asipate nafasi ya kujifunua kwangu na kunionyesha majokajoka yake na kunionyesha mimi na uwawa. Wewe leo jifunue na kusihi, usimpe shetani nafasi, usimpe adui nafasi ya kujifunua tena. Amenitesa kila maono yangu aliyeingilia kwa njia yoyote ya moto, ya mifugo, ya miti. Baba, nakusihi nisije nikawa sina matunda nikakatwa tawi. Nakusihi Baba, ukija kuniangalia unikute nina matunda, matunda ya rohoni, matunda ya imani, matunda ya mageuzi, matunda ya uongozi, matunda ya kukabidhiwa vitu. Baba, nakusihi, mimi ni mti unaozaa, mimi ni mti unaozaa, sio mti usiozaa.
Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Baba, ibada ya Jumapili hii ni mpya kwangu, tena sijawahi kuona, sijawahi kusikia. Uliwaruhusu wana wa Israeli waondoke na mifugo yao, ulikuwa na sababu. Kumbe pasipo sadaka ibada haijakamilika. Mahali walikwama wana wa Israeli, walipoanza kujielewa, wakaomba, wakatubu, wakatoa na sadaka, njia ilifunguliwa. Maadui walipigwa kwa sababu ya ile sadaka. Baba, sadaka ya machozi ya leo imekwenda kugusa kila eneo. Wasioelewana miaka na miaka wameenda kuelewana. Waliotoroka majumbani kwa kukata tamaa leo wamekamatwa, wanarudi. Magari yaliyofutwa nyumbani, nyumbani kwetu kulikuwa na magari mengi, hata wakati mwingine niliona kiroho, lakini hakuna hata mmoja sasa. Baba, zinakwenda kukamatwa. Wachawi waliokimbia wakaenda kufa wamekimbia na nafsi zetu. Baba, tunakwenda kurudi. Unakwenda kunyang'anya nafsi ya familia, unakwenda kuinua viongozi, unakwenda kuinua wakuu, unainua matajiri. Baba, pokea sifa. Wewe ni muhuni fulani, wewe ni mwizi fulani, wewe ni mtu usiyesameheka uliyelaaniwa. Yesu alienda msalabani. Yesu alienda msalabani. Kuna watu hata hawapigiwi simu kwa sababu wanadharaulika. Kuna watu hawasalimiwi kwa sababu wanadharaulika. Sikia nikwambie, yuko mfalme kwenye familia yako. Yuko mfalme, yuko malkia ambaye umemzaa au ndio wewe kwenye familia yako. Hayo magonjwa walioyaona ni utangulizi wa mfalme. Hayo mateso ya Ayubu walioona ni Ayubu mpya ambaye hajawahi kuonekana. Ni Ayubu ambaye utukufu wake ni wa ajabu sana. Hayo magonjwa yaliyotangulia, hiyo dharau iliyotangulia kwenye familia yenu ni utangulizi ambao leo umeujua. Kuanzia leo, njia zako zilizozibwa jangwani zifunguke, njia za bahari zifunguke, njia zote ambazo hujawahi kuziona zikafunguke sasa kwa watoto wako. Ufalme ambao ulizuiliwa miaka uanze kujidhihirisha kwako usiku wa leo. Neema ambayo ilizuiliwa usiione ianze kujifungua kwenye kuta za nyumba yako, kwenye kitanda unacholala. Bwana azungumze na wewe leo. Bwana aseme na wewe leo. Bwana akutane na wewe leo. Ni neema ya ajabu. Dharau zote walizokupa, dharau zote na matusi yote, Mungu akalipe leo. Umesingiziwa vingi vibaya, umesingiziwa umeiba, umesingiziwa umetenda dhambi ya ajabu, umeonekana wewe sio mtu wa Mungu. Kibali chako kimetoka leo, kibali chako kimetoka mbinguni. Na ukidake kwa mikono yako, daka juu. Kibali chako kimetoka mbinguni, kibali chako kimetoka mbinguni, hakuna wa kukufuta. Uponyaji wako umetoka mbinguni, na uangalie juu, uponyaji wako unatoka huko. Neema hii wamepewa waliofika kwenye ibada leo. Watakomboa familia zao, watakomboa nchi yao, watakomboa watoto wao, Watakomboa uchumi wao, watakomboa. Iki kibali sio cha watu wote, iki kibali ni cha kwako na hakuna wa kukunyang'anya. Angalia mahali umesimama, ndipo utaona leo. Kwenye ndoto utaona mahali umesimama, lazima ijipige picha. Neema itashuka, ndipo ishara za mbingu zitaambatana na wewe. Kanisa hili limeandikwa mikononi mwa Yesu. Ndio maana ya maisha ya Yesu. Leo itajidhihirisha dunia kupitia wewe. Kupitia wewe utakwenda kuwa shuhuda wa biashara kubwa ambayo utasimama mbele yake, ya pesa nyingi ambazo utasimama mbele yake. Kuna watu wengi Mungu anakuletea kwenye mikono yako usiku wa leo.
Amen.
Anakuletea usiku wa leo.
Amen.
Kuna uponyaji umeendelea. Kuna mtoto alikuwa anaumwa kifafa, hivi sasa amepona. Hivi sasa Bwana anakwenda kuzungumza na wewe, imekwisha. Anakwenda kukuvalisha kofia, anakwenda kukuheshimisha kwa waliokudharau. Waliokudharau watakuwa na aibu sana, watakuwa na aibu mno, kwa maana watakukuta umekaa mbele, umekaa kwenye kiti cha ufalme. Endelea kupokea juu. Sio mimi ninayo, mimi natangaza tu, inateremka. Watashangaa Mungu atakwenda kukuweka wapi? Mungu anakwenda kukuweka mahali ambapo hawatakaa waonyoshe kidole kwako, hawatanyosha kidole kwako. Pete. Navalisha kidole chako pete cha ufalme, pete ya dhahabu. Nyosha mkono nivalishe pete, pete ya dhahabu ninakuvalisha, pete ya kuheshimiwa, pete yenye thamani, pete itakayoheshimiwa. Wanaopokea ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Pete, pete yenye nguvu, sio ya kichawi. Pete ya Bwana, pete ya Bwana anakuvalisha, yenye utambulisho. Kila ofisi utakayoingia, kila nyumba utakayoingia, kila mwanaume anayezungumza na wewe kama mke, kila ndoa itakuwa na pete ya moto. Kuanzia sasa nimetangaza kuingia Yerusalemu. Milango imeshafunguliwa, milango imeshafunguliwa. Wanaoona kiroho wanaingia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 92 ukaimalize kwa utulivu, na kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 36 hadi 40. Nenda Mungu akakuonekanie. Ukinyosha kidole, jaribu kunyosha kidole, risasi zinatoka, risasi zinatoka, zinafungua njia. Mungu akakupe kibali siku ya leo. Angalia irizi zote, kila uchawi ulioko kwenye familia umeletwa kwenye mikono yako. Nyosha kidole. Kila uchawi uliologa familia, kila mtu anyosha kidole. Nyosha. Napeleka kidole chako mpaka mahali uchawi umewekwa. Nyosha kidole kila mtu. Kila uchawi ulikowekwa naenda kuufukua. Hata nitamtumia mbwa wako, mbwa wako atafukua. Irizi inachomoka, haitafanya kazi tena, haitafanya kazi tena. Iwe katikati ya Zanzibar, tunachoma irizi, irizi iliyozuia maisha yako. Wote waliofungwa leo wamefunguliwa, wamefunguliwa. Sema amina. Haleluya.